Baadhi ya wajasiriamali wanakumbana na changamoto kubwa ya kupata wateja wa biashara ya salon. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara ya salon, biashara yako haiwezi kuwa endelevu. Sasa, tatizo la kupoteza wateja au la kutopata wateja wa kutosha husababishwa na nini? Tatizo linasababishwa na utumiaji wa njia za kizamani za kutafuta wateja wa biashara ya salon. Sasa kwenye video hii nitaeleza njia za kisasa za kutafuta wateja wa biashara ya salon. Sasa hebu tuangalie njia tano za kutafuta wateja wa salon kwa utaratibu usiofaa. Kuna njia tano za kutafuta wateja wa biashara ya salon kama zifuatazo. Kwanza ni kutafuta wateja kupitia matangazo ya redio na televisheni. Pili ni kutafuta wateja kupitia mabango. Tatu ni kutafuta wateja kupitia simu. Nne ni kutafuta wateja kwa kupita majumbani na kwenye maofisi. Na tano ni kutafuta wateja kupitia mitandao ya intaneti. Hizo njia zote kama zinafanyika kwa utaratibu uliopitwa na wakati, huleta wateja, lakini sio kwa idadi kubwa kama vile mfanyabiashara anavyotarajia. Sasa hebu tuangalie njia zisizofaa za kutafuta wateja. Njia hizo ni kutoa matangazo ya biashara ya salon bila ya kufuatilia mwitikio wa wateja. Watangazaji hudhani kuwa tangazo likitoka basi wateja hufanya uamuzi wa moja kwa moja wa kwenda salon. Inatakiwa kuwe na utaratibu wa kutambua wateja watarajiwa na baadaye kuwafuatilia mpaka wanapofanya uamuzi wa kuja au kwenda salon. Njia zinazofaa kutafuta wateja. Siku hizi kinachozungumzwa zaidi katika utafutaji wa wateja ni mahusiano na wateja. Kinachotakiwa kufanyika ni kuanzisha mfumo wa kutafuta wateja kwa njia mbili. Kwanza ni upatikanaji wa wateja watarajiwa, na pili ni kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Huu mfumo muda wote hufanikisha kukusanya wateja watarajiwa na kuwashauri kwa njia moja au nyingine kugeuka kuwa wateja wa kudumu. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Sasa hebu tuangalie mfumo unaofaa kupata wateja wa biashara ya salon. Unashauriwa kufanya biashara ya salon na watu unaowafahamu. Sio rahisi kufanya biashara ya salon na mtu usiyemfahamu. Kujenga mahusiano na mteja mtarajiwa ndio njia sahihi yenye mafanikio ya kumgeuza mteja mtarajiwa kuwa mteja wa kudumu. Mahusiano yako na wateja watarajiwa yanafanya kazi kila siku ya wiki na hata kwa mwezi, na pole pole yanafanikiwa kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Jambo la msingi hapa ni kutengeneza mfumo ambao utaongeza kasi ya kupatikana wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu wa biashara ya salon. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza njia tano za kutafakari ukiwa unatafuta wateja wa biashara ya salon. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku.
Asante na karibu tena.